Habari za muda huu jamani, wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Kwa jina langu naitwa Lulu Abasi, wengi mnanifahamu kama Lulu Diva, na ndani ya Mr. Right mnanijua kama Daktari Mkali. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyinyi waandishi wa habari kwa kuwa na mimi kila siku, kunisapoti, kunipa sapoti hapa na pale. Na kila ambapo nitakuwa na wahitaji basi mnajitokeza na kuja kunisapoti. Nyinyi ni watu wa muhimu sana kwangu. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitoishukuru management nzima ya Star Times pamoja na Mr. Right na ST Bongo, kwa sababu tumekuwepo wote kuanzia msimu wa kwanza tunaitambulisha Mr. Right kwenu mpaka msimu wa pili, msimu wa tatu tena tunaelekea, bado nipo. Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu na pia ni heshima kwangu kwa namna moja au nyingine, na ninashukuru kwa ambacho wamekifanya kwangu. Kwa kifupi pia. Msimu mpya wa Mr. Right nitakuwepo kwenye msimu wa tatu, na msimu wa tatu kidogo tuko tofauti. Yaani as mnatujua Mr. Right. Msimu wa kwanza ulikuwa tofauti kivyake, msimu wa pili nao unakuja utofauti wake. Ulikuja na utofauti wake. Msimu wa tatu tunakuja kivingine. Kwanza kabisa msimu wa tatu itakuwa na utofauti kivipi? Kutakuwa na guests watano tofauti tofauti ambao itakuwa ni celebrity pamoja na watu mashuhuri mbalimbali. Kwa hiyo Mr. Right tutakuwa na appearance ambao wataapia kwenye show. Mimi nitakuwepo pale kama Daktari Mkali, MC Garabi, Neema Lois watakuwepo kama ku-host show. Mimi nitakuwepo daktari nikiwa na washauri watu vitu tofauti, lakini pia tutakuwepo na appearance ambao appearance nao watakuwepo katika kuchangia mada za hapa na pale na kuwashauri washiriki wetu ambao watakuwa wamekuja pale kutafuta wapenzi au mtu wale wadada ambao wako pale kwa ajili ya kutafuta mwenza wake. Kwa hiyo tutakuja kivingine na tunakuja kivingine, na msimu wa tatu tumejipanga sana. Msimu wa tatu tuna vitu tofauti sana. Kuna kama msimu wa kwanza kulikuwa kuna tofauti za hapa na pale, tukajiongeza kwenye msimu wa pili. Kwa hiyo tunavyozidi kukua ndo tunavyozidi kufanya vitu vikubwa zaidi na tunavyozidi kuonyesha utofauti na umahiri katika entertainment au katika masuala mazima yanayohusiana na couple, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mr. Right season 3 tumejipanga na tuko vizuri, na kutakuwa na utofauti mkubwa kama hivyo nilivyowaambia. Kutakuwa na appearance ambao watakuwa wanakuja tofauti tofauti on the stage kwa ajili ya kuweza kushare vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahitaji pia mindset za watu tofauti tofauti. Hatuwezi kumwanga daktari, mimi siwezi kuwa najua kila kitu. Yaani siwezi nikawa nafahamu kila kitu. Lazima tupate akili za watu tofauti tofauti, na ndio maana sasa hivi tumekuja na appearance watu watano tofauti tofauti ambao watakuja kwenye msimu. Lakini watakuja vipi, itakuwaje, nadhani viongozi wangu wataelezea vizuri kiundani. Yeah.